Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Katunzi TZA na James TZA. Mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima leo amekutana na wananchi wa kata ya Wazo jimboni kwake Kawe katika mkutano wa hadhara na amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo tangia amekuwa mbunge wa jimbo hilo, ikiwemo maji, afya pamoja na barabara.
Tulikaa hapa siku hiyo, ilikuwa usiku sana. Lengo letu lilikuwa ni kujua wananchi wa kata ya Wazo wanahitaji nini, na baadhi ya kero zenu nilizichukua nikazifanyia kazi pamoja na diwani wetu pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye hii kata ya Wazo. Kwa hiyo nimeona baada ya muda kidogo niwaletee taarifa ya yale ambayo tumewafanyia kazi. Chagua. Nataka niwahakikishe tu wananchi wa Wazo na kata ya Wazo na jimbo la Kawe, hamkupeleka mbunge bungeni wa kwenda kuuza sura. Mmepeleka mtu wa kwenda kuwatetea, na atawatetea kwa gharama zozote zile. Na huu ni mwanzo tu wa mambo mengine yanayokuja ambayo mtahitaji mtu wa kuwatetea. Kwa hiyo kama mtetezi tu mnaye, tafuteni mambo mengine. Sawa sawa, eh? Mwangalie mwenzako muulize unaona nini? Sawa sawa. Nataka nitumie dakika chache sana kujaribu kuwaonyesha mambo ambayo tayari tumefanya. Jimbo la Kawe kama unavyojua, wakati tunalichukua lilikuwa mikononi mwa chama cha upinzani na kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa nyuma. Kwa mfano, upande wa elimu, tangu tumeingia sisi Chama cha Mapinduzi, mimi pamoja na mwenzangu Diwani Manyama, upande wa miradi ya elimu tumefanya miradi yenye fedha nyingi sana ambayo nataka niwaonyeshe kiasi tu ili muone kwamba kazi tunafanya. Kwa mfano, tumekarabati vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Salasala ambapo tuliwaletea fedha shilingi milioni 30. Tumeshatekeleza tayari. Lakini pia ujenzi wa madarasa manne katika shule ya msingi Mivumoni ambapo tulileta kiasi cha milioni 80 tayari imeshatekelezwa. Lakini ujenzi wa matundu ya choo 13 kwenye shule ya msingi Benako tulileta milioni 29, matundu 13 tulileta milioni 29 tayari imeshatekelezwa. Lakini ujenzi wa madarasa 6 ya sekondari Benako ambako ule mtaa wa Kilimahewa tulileta milioni 113.9 ambayo tayari imeshatekelezwa. Ukamilishaji wa vyoo matundu 12 shule ya msingi Kisauke pale tulileta milioni 10 na yenyewe tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa madarasa matano shule ya msingi Wazo Hill ambapo mtaa wa Kisanga tumeleta kiasi cha milioni 86.5 na yenyewe tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa madarasa 6 Benako ambako tumefanya hiyo kazi kwa kiasi cha fedha ya shilingi milioni 120, hiyo nayo tayari imeshatekelezwa. Tupigie makofi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini ujenzi wa madarasa mawili katika ofisi ndogo mojawapo ya shule ya msingi Salasala, mtaa wa Salasala, tulileta kiasi cha milioni 47 ambayo nayo tayari imeshatekelezwa. Ujenzi wa choo matundu 12 katika shule ya sekondari Benako ambako ni mtaa wa Kilimahewa milioni 13.2 tayari yote hayo yameshatekelezwa. Ujenzi wa choo matundu 12 shule ya msingi Salasala mtaa wa Salasala kiasi cha milioni 13.2 na tayari tumeshaleta pesa na imeshakamilika tayari. Tumeleta kiasi cha milioni 230 ili kuifanya zahanati hiyo iwe vizuri na iwe sawasawa kwa ajili ya wananchi. Bado tunaendelea na ujenzi wa choo na maandalizi mengine ya ujenzi yameanza kule mtaa wa Nyakasangwe. Tunataka na kwenyewe karibu almost bilioni 1 tujenge zahanati nzuri.
Kata ya Wazo, katika kata ya Wazo itakayosaidia kina mama kujifungua na kuwa na maisha safi. Lakini bima kwa wazee, tumejitahidi sana katika kila kata kutengeneza utaratibu utakaowafanya wazee wapate bima. Bima itatolewa bure kuanzia kwa wazee wenye miaka 60 ili tuwasaidie wazee wetu waishi muda mrefu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini tumejitahidi kutafuta pesa ili tujenge soko. Kwa mfano, tumefanikiwa ujenzi wa soko la Mivumoni ambalo itakuwa ni soko zuri sana kwenye hii kata yetu, linagharimu milioni 150. Sasa hii tayari tumeshapata pesa na utekelezaji unaendelea. Lakini wakati mimi naingia kuwa mbunge, barabara zote za jimbo la Kawe ni mbovu, mbovu sana. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja ambalo kidogo. Jimbo la Kawe ni kuanzia Salenda Bridge. Ukiwa unatoka mjini tu, ukivuka daraja la Salenda, mkono wako wa kulia ni jimbo la Kawe mpaka mpaka wa Bagamoyo. Ni jimbo kubwa lenye watu wengi. Kwa mfano, jimbo la Kigamboni, ule mtandao wa barabara zake za TARURA ni kama kilomita 300 tu. Jimbo la Kinondoni kwa pacha wangu Tarimba, barabara zote za TARURA ukiziunganisha ni kama kilomita 250. Jimbo la Kibamba, barabara zote ukiziunganisha ndani ni kama kilomita 275 na Temeke. Lakini jimbo la Kawe barabara zote ukiziunganisha ni kilomita 1460. Ni sawa na kutoka Dar es Salaam kufika mpaka Kigoma. Kwa hiyo na zote zilikuwa mbovu, lakini mimi nikasema nitashughulika nazo, na kabla sijamaliza ubunge wangu barabara zote zitaanza kupitika sawa sawa. Sawa sawa jamani, eh? Sasa nimefanyaje kwa barabara pamoja na diwani wangu? Kule bungeni mlisikia kwamba kila mbunge alikuwa anapewa milioni 500 kwa ajili ya jimbo kutengeneza barabara, milioni 500 ambayo ni nusu bilioni. Lakini mimi nikaamua nipite pite kwa njia zangu zingine. Nikapita pita, badala ya jimbo la Kawe kupata milioni 500 kama wengine, sisi tumepata bilioni 14, bilioni 14, bilioni 14. Hebu sema bilioni 14. Zimeingia hapa Kawe. Tumefanya kazi. Wengine wamekula 500 500, si tukapita juu kwa juu, tukaweka gia ya angani. Ndio maana unaona wananuna wale, tumewachapa wale. Wale wanaonuna wale wamekula kichapo wale. Chezea Kawe, chezea diwani Manyama, chezea Chama cha Mapinduzi Kawe, takula kichapo hapo. Kwa sisi tukapata bilioni 14. Tukaanza kupanga tutengeneze barabara ngapi. Tumepata barabara tutakazotengeneza ndani ya jimbo la Kawe 115 ambazo tayari tumeshazipangia fedha, na tukaanza kuchambua barabara ambazo tutatengeneza kwenye kata ya Wazo.